Swala la kujichubua au kutojichubua linaonekana kuwatamanisha wengi, na hali ni hiyo hiyo katika jiji la Dar huko Tanzania, kama alivyogundua Lulu Hassan.
Kutana na dada hawa wawili kutoka jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania walioamua kubadili rangi yao, nia yao ikiwa kutaka kuwa warembo. Hii ni picha yao walipokuwa shuleni na hapa sasa ndipo walipofikia. Hata kwa waliosoma nao ni nadra sana kuwatambua, kwani sura imebadilika.
Hapa ni mimi. Hapa ndo kipindi hicho nasoma, ndo nilivyokuwa hivi mweusi, yani tii kaniki nasubiri.
Mweusi tititi.
Dada mmoja anakiri kuvutiwa na urembo wa mwenzake pindi tu alipoanza kutumia kemikali kubadili rangi ya ngozi yake.
Nikaona bora tu na mimi niwe namuibia dadangu ili na mimi niwe mweupe kama yeye. Lakini watu wengi walikuwa wananipinga, lakini nikasema hapana, wazungu tuko wengi, lazima niwe mzungu na mimi nijiite mmoja wa mzungu. Na nilikuwa mweupe, hapa sio mweupe, nimepoa baada ya ndugu zangu kunisii pamoja na mamangu kunisii, lakini sio si, nilikuwa mweupe vibaya mno mpaka nikipita zeru, yani naonekana kama zeru zeru.
Shida yake ilianza pale alipopata mume.
Mume wangu namkwaza na familia yangu vile vile, kwa sababu rangi ya nyuto yako kidogo inaleta raza.
Na sasa ameanza safari yake ya kutaka kurudia rangi yake ya kitambo, kwani pingamizi zimekuwa nyingi mno.
Jamii hainipendi hii kutumia vitu kama hivi. Unajua black ni nzuri sana, ni basi tu kwa sababu ndio hivyo kuiga tuwe kama wazungu, lakini inakuwa haipendezi.
Dadake mkubwa anakiri kwamba kamwe hatoacha kutumia kemikali hizo, kwani anahisi yu mrembo akiwa hali hii.
Nitaendelea kujipaka, bado naipenda. Nikipata losheni iliyokuwa nzuri, nitaendelea kujipaka, nitakuwa zaidi ya hapa.
Lakini tofauti na dadake ni kwamba mumewe alikuwa anampenda akiwa amejichubua,
Mume wangu alikuwa anapenda mpaka losheni alikuwa ananiletea kutoka Tunduma.
Kwa hivyo mko mmeshirikiana nyote kutafuta ule. Anakuwa anakuletea kwamba hapendi watu weusi ama alikuwa anakuletea urembeke zaidi?
Alikuwa anapenda ili nirembeke zaidi, niwe mzuri zaidi.
huku mitizamo yao ikiwa tofauti.
Mweupe ndio alikuwa anavutia vizuri. Mimi nimemwambia mara nyingi sana, akasema kwa kweli sitoacha, bora nikose kula, sio vitu kama hivi. Lakini mimi kwangu inawezekana kuacha.
Mbali na kuzikwaza familia zao, athari ya utumizi wa mafuta haya hazifichiki, kama vile kuwa na rangi mbili mwilini, na isitoshe huenda ikaharibu maumbile ya mwanadamu.
Yaani huwa nilikuwa nikipaka macho natoka machozi. Nikaona kwamba si nzuri kwangu. Na nikaenda hospitalini nikaambiwa kwamba hiyo krimu unaopaka inakuletea afya ya macho.
Kadri siku zinavyosonga na ujio wa mitandao ukiendelea kusheheni, huenda swali la kujichubua likaendelea kuwepo kwa miaka inayokuja, kwani ndio wengi wanaamini kwamba weupe ndio kigezo cha urembo.